Saa ngapi? Ongeza dakika 45 ni ngapi? Waliosoma
Amen.
na dakika 5 eh? Ukiona nimeanza kwenda juu nipige stop. Matunda 9 ya rohoni kuna kiasi eh?
Ndiyo.
Ehe. Natamani niweze kushukuru uongozi kwa kunipea nafasi ya kusimama mbele za wateule wake. Mungu awabariki sana. Pia nimshukuru Mungu kwa uwezo mkuu ambao ametusaidia kutoka tulipotoka. Sasa watu wanaanza kuniangalia ametoka wapi? Nipo njiani mpaka kufika hapa na kusimama mbele zenu ni matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila na ujumbe wako kijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mhubiri 12 ngapi hiyo? Vijana wajui. Ile moja unaanza pale, kuna mambo mengi kwa ajili ya vijana. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa ushuhuda wa kijana ambao waliupitia. Ni majanga makubwa. Kusikia ajali uisikie kwa mwenzako ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo sisi vijana tukumbuke kumtumikia Mungu siku za ujana wetu. Mimi nafurahi sana kusikia na kuona vijana wanamtumikia Mungu kazi. Inanipa moyo sana. Kwa majina naitwa Edson Edmond Mwenebato. Lakini ukiita Jean-Marie pia ni jina langu. Lakini jina halisi ni Edmond. Nimetoka kwenye kanisa la Free Methodist Dallas. Pale na kazi nyingi sana. Lakini leo nimesimama kama mwinjilisti wa kanisa la Hosanna Free Methodist. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia ni mwenyekiti wa vijana pale. Hafu kuna nyingine pia ni nahusika na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia nina mambo mengi ambayo naifanya, lakini bado kijana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo tutajifunza, na kabla hatujafungua wala kuona nini tutajifunza leo, naomba mke wangu asimame ili aombe Mungu.
Baba, niko mbele za uso wako kwa sababu mimi ni mwana wako. Nimekuja kwako Yesu. Baba, nimemweka mume wangu mikononi mwako. Saidia Yesu, uwe pamoja naye, umuongoze kama jinsi unavyopenda wewe. Asante kwa sababu Mungu utatenda yaliyo kwake. Naomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka niulize, nani ameona kitu toka tulipoanza hili ibada? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna aliona? Umeona nini mchungaji? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu yupo hapa. Basi leo tunajifunza kuhusu ushirika wa Mariamu na Elizabeth. Andika. Ushirika wa Mariamu na Elizabeth.
Soma kwenye kitabu cha Luka ile 1:39 hadi 45. Fikiria ni andiko ambalo msimamizi alianza nalo, nami tutaanza hapo hapo. Naomba watu ambao walio sharp kwa ajili ya usomaji.
Luka 1.
Luka 1, subiri nitakwambia. Wewe uishike tu hivyo hivyo. 1:39 45. Katika somo hili la ushirika wa Mariamu na Elizabeti limegawanyika kama hivi. Tutaona historia fupi ya Mariamu na Elizabeti, historia fupi ya Mariamu na Elizabeti na ushirika wao wa kimwili. Niko sawa eh? Jambo la pili, tutaona ushirika wao wa kiroho na lengo la ushirika huo. Ushirika wao wa kiroho na lengo la ushirika huo. Halafu mwisho tutaona faida za ushirika na pia tutaona athara za ushirika. Watasema mbona vimekuwa ni vingi? Nimekuambia nitajaribu kuhakikisha nikae hapa niweze kumaliza vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi soma hilo andiko tusikie inasema nini.
Luka 1:39 mpaka 45. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Haleluya.
40.
Aha.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti.
Aha. Akamwamkia Elizabeth.
Elizabeti aliposikia kule kumeamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikarukaruka ndani ya tumbo lake.
Da.
Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu. 42.
Aha.
Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye uzao wa tumbo lako umebarikiwa. 43. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijalie mimi? 44. Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Ndio.
45 na mwisho. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa yaliyoambiwa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe jirani yako mkono wa ushirika. Mwambie karibu katika ushirika. Yawezekana watu watajiuliza ushirika ni nini? Ushirika ni nini? Maana ya ushirika. Tunasema umoja. Na wengine kuchangia, na wengine kushikamana. Yote maswali, swali ni moja, majibu yapo vizuri. Lakini mimi nakwambia hivi. Ushirika ni mchakato wa makundi ya watu au mchakato wa kundi la mtu na mtu. Tuko sawa? Wanaofanya kazi pamoja kwa manufaa fulani. Wanaofanya kazi pamoja kwa manufaa fulani au lengo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si leo tumekuja huko, wamoja ametoka Wichita, wengine wakatoka Abilene, wengine wakatoka Dallas na wengine walikuwepo hapa. Hao watu wana lengo hili, na ndio sababu tupo hapa kwenye ushirika.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina ya nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuweze kuona jambo la kwanza, historia fupi ya Martha. Elizabeth, samahani. Mtu wa kwanza ni Elizabeth. Elizabeth ni nani na ni wa wapi? Tusome ile Luka 1:5.
Luka 1:5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, alipokuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria.
Soma vizuri. Soma vizuri.
Ile 1:5 ya Luka.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa
Ndiyo, wa Uyahudi. Jina lake Zakaria, wa zamu Abiya, na mkewe alikuwa
mmojawapo wa uzao wa Haruni,
mmojawapo wa uzao wa nani?
jina lake Elizabeti.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Elizabeth. Kwa hiyo huyo Elizabeth alikuwa ni mmoja wa uzao wa Aaron. Mtu wa kwanza huyo ambaye tunamuona Elizabeth. Tumuone Maria naye. Ile Luka 1:36.
Nasoma ile Luka 1:36.
Biblia inasema nini?
Moyo wangu umwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahi Mungu wa Mwokozi wangu. Samahani. Tunarudi tena ile Luka 1:36. Tena tazama, jamaa yako ya Elizabeti,
Yes. Jamaa yako ya
naye ameuchukua mimba.
Bwana Yesu asifiwe. Jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika hali ya kimwili, Elizabeti na Mariamu walikuwa ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walikuwa ni ndugu. Kwa kawaida hali ya kibinadamu hawa watu walikuwa ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walikuwa na ushirika wa kindugu kimwili. Kwanza walikuwa wamefungamanika kwenye ushirika wa kindugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kwenye ushirika, lakini kuna wamoja ni washi fulani na wengine washi fulani.
Amen.
Kwa hiyo tukifika hapa utakutana kuna Wabongwe, watakutana na ndugu zake Wabongwe wako hapa. Tunaona Washilinda wako hapa na ndugu zao Washilinda wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ushirika huo walikutana kwanza, walikuwa wanachangia, walikuwa ni ndugu.
Amina.
Tumekuja hapa kwa sababu ya kwanza, sisi ni ndugu. Mwambie jirani yako, sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu.
Sasa ingelikuwa mmoja anasema lugha nyingine, mwingine lugha nyingine, tungekutana hapa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina bien.
Ushirika wao wa kiroho ni upi? Si walikuwa ni ndugu eh? Sasa walikuwa wanashirikiana, ilikuwa nini ambacho kilisababisha mpaka waje wao ushirika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuone Elizabeth. Tumuone kwanza Elizabeth. Ile 1:30 na 13 16 Luka.
Luka 1:10 na ngapi?
1:13 16.
Luka 1:13 mpaka 16. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope.
Akamwambia usiogope.
Semani. Lakini ule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako.
Uko wapi? Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko wapi?
Luka 1:13.
Yes. Waambie watu waelewe.
Luka 1:13 inasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzaa, utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Akamwambia usiogope.
15 na mwisho, kwa sababu utakuwa mkuu mbele za Bwana, mbele za Bwana hatakunywa divai wala hautakunywa divai wala kileo.
Soma vizuri, soma vizuri ili watu waelewe kile nataka niseme hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
14 ya ile Luka 1 inasema, nawe utakuwa na furaha
Nawe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi watakufurahia.
na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwako. 15 na mwisho, Kwa sababu
Hadi 16. Hadi 16.
hadi 16.
Aha.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Kwa sababu hata kunywa divai wala kileo, Aha. Aha.
16 na mwisho.
Ndio.
Na wengi katika Waisraeli
Ndio.
atawarejeza kwa Bwana Mungu wao,
Na wengi
atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Aha.
Nafikiri ndio mwisho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Elizabeti ni mama yake ya Yohana Mbatizaji. Habari zinazozungumziwa hapo ni ule muunganiko wa Elizabeti na Mariamu. Natamani niweze kuyatoa kila mmoja nioneshe huyu alifanya hiki na huyu akafanya hiki kwa lengo lipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Malaika akamtokea Zakaria akamwambia habari za kuzaliwa kwake Yohana Mbatizaji. Alipomwambia akamwambia na mke wako atachukua mimba. Zakaria akawa na mashaka kwa sababu walikuwa wamekuwa ni wazee. Sasa umri umeenda. Malaika ananiambia mke wangu atachukua ujauzito. Inakuwaje? Hivi ni bibi limoja la miaka 90 hivi ukiliangalia alafu nawaambia atachukua mimba, inakuwaje hivi? Si kama haiendi kama iingia akilini. Sasa malaika anamwambia Zakaria kwamba mke wako atachukua mimba, lakini katika kuchukua hiyo mimba kuna kazi ambayo huyo mtoto atakuja afanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Yohana Mbatizaji anaanza kuambiwa akiwa tumboni kazi atakayokuja kufanya. Lengo ilikuwa mama yake wakati Yohana atazaliwa, atakapokuwa aweze kusimamia vyema kile malaika amesema. Haleluya!
Amen.
Mama yake akapewa maelezo. Maana alipopewa maelezo Zakaria alikuja akamwambia mkewe. Kwa hiyo usishangae nasema mama yake akapewa maelezo. Kipanda hapo juu utaona ni Zakaria anaongea na malaika. Lakini Zakaria alitoka akaenda akamwambia mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapo wamama wengi ambao wamepewa ujumbe na Mungu kwa ajili ya kazi mtoto atakuja kufanya, lakini anapokuwa yule mtoto, wamama wengi wanasahau kuambia atakuja afanye nini. Na hiyo inakuwa ni changamoto. Unakutana alipewa kuna unabii ambao ulitoka, alikuwa nadhiri atafanya kazi fulani. Sasa mtoto anapokuwa unasahau, hiyo ni ole, maana unampotosha yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama tumepewa jumbe, tujue jinsi ya kuwalea wale watoto na kuambia kile ambacho Mungu amekusudia na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi akawa kwenye huo mchakato. Kitu cha kwanza ambacho waliunganika huyu Elizabeti na Maria ni kwamba Elizabeti alipewa mtoto ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Yesu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Na kitu ambacho alikuwa amekatazwa asifanye, aliambiwa kwamba asikunywe divai kwa sababu atakuja afanye kazi ambayo itakuwa ni kazi ya kuwatoa wale walio mbali na Kristo, kuwavuta kabla Kristo hajaja kutengeneza ile njia. Haleluya!
Amen.
Na ndio sababu anakuambia ukienda huko mbele, siko huko sana, nataka nioneshe ili uelewe nini nasema. Asema itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Ni Yohana Mbatizaji anayesema huko nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile alichokuwa anakisema nyikani huko kwenye sura za mbele, ndio hiki anaambiwa mama yake, ndio hiki anaambiwa baba yake kwamba huyu mtoto atafanya kitu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza ambacho waliunganika kwenye kazi za kiroho. Kwa kiroho alikuwa anaunganika kwa lengo moja. Elizabeth alipewa ujumbe wa kwamba kwake kutazaliwa mtangulizi ambaye atamtangulizia Yesu, ambaye leo tunasema habari zake, na leo ndio ilikuwa ni lengo la sisi kusimama hapa. Haleluya!
Amen.
Mariamu naye, ile Luka 1:30.
Soma Luka 1:30. Inasema,
Nasema nini?
malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Teremka hapo chini.
32. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nyingi tu hapo, ukisoma hapo kuna mambo mengi ambayo Yesu atakuja afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba hiki kinachoongelewa kwamba Yesu alikuwa amezaliwa, alikuwa bado.
Amina.
Kwa hiyo mama yake anapokea ujumbe wa nini atakuja afanye huyu atakayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Anastahili.
Ukitazama ni kwamba hao watu walikuwa wanaunganika kimwili na pia walikuwa wanaunganika kiroho kwa lengo la kwamba Masia azaliwe. Lakini Masia azaliwe, lazima kuwe mtu atakayemtangaza, kuwe mtu atakayemtangulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Ili kufika hivyo ulivyo, kuna mtu alikusema sehemu ukapata fursa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anasimama kabla ya mtu mtangulizi kumsimamia. Wachungaji ni wengi na fikiria wanashuhudia hiki. Ili wafike hapo, kuna mtu alimsema kwamba huyu kitu ambacho kiko ndani yake tumekiona, huyu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi niliyo hapa, acha nikutie moyo kijana mwenzangu. Mimi nipo hapa na kuhubiria, kuna mtu alinisemea mahali sikufika na kuenda direct. Kuna mtu alinisemea, aliona kitu kilio ndani yangu, akanisemea huyu anaweza kuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana Mbatizaji alisimama kwa ajili ya kuonesha ukuu wa Mungu ambaye atakuja kisha yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema siwezi kushika hata kamba za simalizie, simesoma Biblia lakini. Kwa hiyo hapa Mariamu na Elizabeth walikuwa wameshirikiana kindugu kama jinsi tulivyo hapa, na pia walikuwa wanashirikiana kiroho kwa lengo la Masia azaliwe, mmoja amzae mtangulizi na mwingine amzae ambaye ni Masia ambaye tunamsema leo. Hiyo ni historia fupi sana kwa hawa ndugu ambao wanasema ni Mariamu na Elizabeth, mamaye Yesu na mamaye Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na sisi pia tumeunganika vile vile. Kama tupo hapa ni lengo kwanza, sisi ni ndugu. Wewe ni ndugu, lakini katika undugu huu tumeunganika kiroho kwa lengo la kufanya nini? Tutamalizia, usiende haraka. Haleluya!
Amen.
Basi tuone hasara, maana nimesema limegawanyika hivyo. Tuone athara ya watu kutokuwa katika ushirika. Na Luka na Hacha Mariamu tumewaona ni historia yao, na ndiyo lengo la leo. Nataka nizungumze na wewe uliye hapa, athara ya kutokuwa katika ushirika. Hasara ya kwanza ni kujitenga. Athara ya kwanza ni kujitenga. Tumekuwa shirika, lakini hapa hapa shetani anaweza akaingie na akafanya jambo ambalo tutalishangaa sote. Ukasikia watu wa Abilene wamejitoa, wamejinyofua kwenye ushirika huu. Watu wa Dallas wamejinyofua katika ushirika huu, wameenda. Hiyo ndio vyo shetani anavyofanya. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu yangu uliye hapa. Haya makanisa ambayo yamekutana hapa na haya makanisa yamekutana, yamekubali kuwa ushirika. Shetani ana ujanja ujanja mwingi. Anaweza kaingia ndani yako na ukajikuta umeweza kuanguka katika ushirika. Nimewahi kusimamia makanisa matano kama hivi kule nyumbani, nilikuwa ni katibu kule nyumbani tulipotoka Nyarugusu. Sasa shetani aliingia kama hivi.
Nimelikumbuka hili neno ili liweze kutujenga leo, ili liweze kutusaidia. Shetani asipati nafasi katika mioyo yetu katika ushirika huu. Watu walianza kujinyofoa kwa sababu ukiziangalia ndani hazina msingi. Tumekubaliana tuweke budget, kila mmoja atatoa hela kadhaa. Tunajiandaa mpaka mwisho wa mkutano. Tunaanza karibia kwamba mkutano utakuwa kesho. Tunasikia watu wengine hatujapata hizo pesa. Niona sana. Kama tumekubaliana kitu kwa ushirika, lazima kila mmoja asimame aweze kutimiza kama ilivyopangiliwa. Ushirika huo ukavunjika kwa ajili ya hicho kitu. Sasa unajiuliza, kanisa nzima lina watu wengi, lakini kwa michango wanafika sehemu yetu kwamba si hatuwezi. Lakini kwenye huo ushirika hivyo hivyo kukajitokeza mtu kutoa mwanambuzi wake kwa ajili ya kufidia ule mchango, lakini wale watu wakachachamaa kwamba hatutaki. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Kujitenga. Shetani anapata nafasi ya kutushambulia kama tutajitenga. Tukiwa katika ushirika, ukiweza kujinyofoa, jua umepotea na shetani yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataweza kukushambulia, lakini tukiwa tumefungamanika kwenye ushirika, hakuna uwezo wa shetani kupata nafasi. Haleluya.
Amen.
Athara ya pili, tunalemewa na mizigo. Tukijinyofoa kwenye ushirika utalemewa na mizigo. Watu ambao wako katika ushirika ni tofauti na watu ambao mtu yuko yeye mwenyewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 11:28, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na
Mzigo.
Sasa ukiangalia hapo utakutana kuna mzigo ambao unaweza ukamlemea mtu mmoja. Mfano, nimebebesha hii meza, alafu wakati wa kujitua kama mlinibebesha wawili, wakati wa kujitua nitajituaje? Nitahitaji tena msaada. Kwa hiyo ukiangalia hivyo utakutana ni ushirika una lazima tushirikiane katika mambo. Kuna wakati ambao utalemewa ukiwa wewe peke yako, lakini mkiwa katika ushirika ni vyepesi sana kufanya kazi. Kitu cha tatu ambacho kitakuwa ni athara kama ukiwa hauna ushirika ni kudumaa na kubaki katika kiwango kimoja cha maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mfano tuko hapa, tumekutana watumishi wengi. Kile ambacho najua sicho ambacho mtu mwingine anajua. Kile ambacho mimi ni dhaifu sio kwamba kuna wengine wadhaifu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukiwa katika ushirika, mimi najifunza kupitia watu wengine. Kama nilikuwa na uwezo wa kufunga kitu fulani, lakini kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo zaidi yangu, atafanya zaidi yangu, mimi nitajifunza kwa yule mtu, nitakopi kitu fulani kwake, na hicho kitanisaidia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiangalia kwenye maendeleo ya kiroho au ya kimwili, mimi nitaendelea, lakini nikiwa peke yangu, kile ambacho najua nitabaki hapo hapo. Alafu kuna watu wengine wanakuwa sio hata tukashirikiana na wengine. Hapana, sio kweli. Shirikiana na wengine, maana ukishirikiana na wengine utapata kiwango zaidi na zaidi. Hawezi ukakua kama wewe ulivyo, lazima utaona watu wengine. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kujiona wewe ni mbora sana, kushindwa kuelewa kwamba kuna wengine bora zaidi yako ni athara. Bwana Yesu aturumie sana. Basi hizo ni athara.
Amen.
Tuone faida. Naenda haraka haraka kwa ajili ya muda. Ukiangalia athara ya kwanza, tunaenda kule kwenye athara ya kwanza, tutapata faida yake hapa chini. Mambo kutatuliwa kwa uharaka. Faida ya kwanza ya kuwa katika ushirika, mambo kutatuliwa kwa uharaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tulikuwa hapa tumepata mfano bora hapa. Tulikuwa hatuna chombo, lakini kwa sababu tuko ushirika wa watu wengi, chombo kile kilipigwa fasta fasta tu, kulibaki deni, silienda juu. Lakini tungelikuwa ni mtu mmoja tungebaki hapa tukaanza kuulizana itakuwaje itakuwaje.
Ndio.
Lakini hapa hapa Ni mfano bora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo unakutana kuna mambo yanatatuliwa, unakutana imeshambuliwa, huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, mambo yanaenda faster. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina ya mingi.
Wapendwa, tuwe na ushirika. Taka sana kuwa na ushirika katika maisha yako ya kila siku, sio hapa tu, katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili pia. Taka ushirika. Hiyo unaweza ukaisoma ile Mathayo 11:28 kwamba kama tukiwa kwa Kristo, tukija kwa Kristo mambo yetu yanatatuliwa kiwaraka. Utaiona hiyo kwamba yatatatuliwa. Tukiwa na mzigo mzito, tukija kwa Kristo mambo yanakuwa ni rahisi. Kuna dhambi ambayo imekusumbua muda mrefu, lakini ukiipeleka kwa Kristo huwa ipo sawa. Jambo la pili ni kukua. Hiyo utasoma kwenye Matendo ya Mitume ile 4:32. Na jamii ya watu wote waliokuwa katika ushirika ni hapo ile 4:32. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa katika ushirika kuna kukua, kuna kukua.
Matendo ya Mitume 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja,
Walikuwa na moyo mmoja na roho moja,
na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Bali Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapokuwa katika ushirika kuna kukua kwa kiwango. Sema mbona nataka nikuoneshe tu, hiyo ni maandiko ambayo ukitaka wewe mwenyewe unaweza ukaenda kuyajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kimoja ambacho nimekisema, ukitaka utaenda kukijaza tu, nataka nikuoneshe tu. Tukiwa katika ushirika hivi tumefungamanika hapa kimwili na kiroho, tukiungana vyema bila unafiki, watu wanakuwa. Unatoka kwenye kiwango cha kwanza unaenda kiwango cha pili, na ukitoka kwenye kiwango hicho unaenda kwenye kiwango cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni watu wanaotuzunguka kumuogopa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna watu wengine wanatamani, unasikia mtu mwingine anatamani ningelikuwa na wale, ule Mungu wa wale usichezee, maana hakuna ambapo unaweza ukatoboa. Ukienda kwa huyu ni kama huyu, ukienda kwa huyu ni kama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakutana sio, hautajua humu, lakini ukitoka mtaani wanaanza kukwambia ule ushirika wenu natamani na mimi ningelikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina ya bien.
Watu wanaotuzunguka wanamuogopa Mungu wetu. Na jambo la mwisho kabisa ambaye ni faida, kutokelezea kwa uongozi bora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukiwa katika ushirika, watu wakijengwa vyema na hao wachungaji ambao wako hapa, watumishi wako hapa, kuna viongozi ambao kesho yake watakuja kuwa bora, yawezekana zaidi ya hawa ambao mnaoona hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni matunda ya hawa viongozi ambao wana ujuzi ndani yake. Ukichukua wa ujuzi na wako ambao ulionao, unakupeleka katika kiwango cha juu. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Sasa kwetu tumalizie hapa. Kwetu ushirika huu wa Mariamu na Elizabeth unatujenga nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao watu waliunganika kimwili na kiroho. Kiroho kila mmoja alikuwa na lengo, yaani lengo ambalo kila mmoja alitakiwa asimame nalo ili kutimiza kusudi ya kile walichokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuomba leo wewe uliye hapa, lengo ambalo tulikuwa nalo la kuanzisha ushirika huu upeleke mbali zaidi na usimamie kile ambacho wewe uko nacho kwa ajili ya kusaidia ushirika huu. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mwimbaji, imba sana, ongeza juhudi. Lengo lako ni wewe, ushirika wako ambao tumeunganika makanisa matano, kwamba wewe ni mwimbaji, ufanye kazi ya uimbaji sana kwenye viwango. Haleluya.
Amen.
Kama ni mwinjilisti, fanya kazi ya injili kwa viwango vile ulivyoitiwa. Wachungaji nao wafanye kwa viwango vya uchungaji ambao wameitiwa. Tukiweza kuungamanisha hayo mambo, tunatokeza nguvu ya ajabu.
Maana lengo letu ni moja tu, kupeleka injili ya Bwana mbele. Haleluya! Hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo ilikuwa ni lengo la ushirika wa Mariamu na Elizabeth. Ilikuwa ni kwamba Masihi azaliwe. Lazima Yesu azaliwe, maana huyo ndiye atakayekuja kuwakomboa, atakayekuja kukomboa ulimwengu. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa ni lengo tu. Kama kila mmoja amepewa majukumu, lakini lengo ilikuwa ni Kristo azaliwe. Na lengo letu ni kwa ajili, kama ushirika tumekutana hapa, ni kwa sababu ya injili ifikie mpaka miimo ya mwisho wa ulimwengu, kule mwisho kabisa. Wale ambao hawajahubiriwa wahubiriwe. Haleluya!
Amen.
Ndio lengo letu. Tumalizie na kitabu cha Wafilipi hicho tu, 1:3-6, na tunamalizia hapo. Tusikie Paulo anawaambia watu nini, watu wa Filipi. Aliye shapu sio yule tu. Vijana wako wapi? Hata mabiblia hamna. Wafilipi ile 1:3-6. Paulo anawaambia nini watu wa Filipi hapo?
Filipi 1.
Ombi la Paulo hilo, sikiliza.
Tunaanza 3.
Inasema nini?
Namshukuru Mungu wangu
Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo nyinyi
kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha
Sala zangu kwa furaha
kwa sababu ya ushirika wenu.
kwa sababu ya nini?
Ya ushirika wenu
Kwa sababu ya nini? Hebu malizia pale, anasema nini?
katika kuieneza Injili.
Katika kuieneza nini?
Injili.
Haleluya! Hiyo ni ombi kwa Paulo, anawaambia watu wa Filipi kwamba ashindwi wakati anapowaombea, anashukuru kwa kile watu wa Filipi walikuwa wanafanya kwa sababu ya lengo moja tu ya ushirika walionao kwa ajili ya kueneza Injili. Nami leo nakuomba Mkristo wa leo hii hapa, kama tumekutanika hapa ni lengo la kuhubiri Injili. Tunataka tuione Injili ikihubiriwa kwa matendo yako kwanza, na ihubiriwe kwa neno. Uhubiri. Jua kutumia wakati unaofaa na usiofaa. Lazima Injili ifike, iende mbele na Mungu awabariki.
Amina.